Mashetani wanakutumia vibaya. Ninaona kundi la watu.
Yes.
Ninaona kundi la watu. Ni wanawake watatu. Hawa wanawake ninaowaona hapa wanakuwa wanakuchukua wewe usiku, mnaenda kwenye shughuli zao za kichawi. Unanisikia? Nisikilize kwa makini. Wanakupeleka kwenye shughuli zao za kichawi. Unamfahamu mtu anaitwa Mama Neema?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Wanakutumia vibaya, wanakubeba usiku, wanakulisha vyakula ukiwa umelala. Na wanapokuwa wanakuzurulisha kule, watu wanaona uso wako. Kwa hiyo watu wakikuangalia wewe wanaona wewe ni mchawi na kuona watokea. Unanisikia?
Nakusikia.
Alafu I don't know why but nakuona wewe, ninakuona una bleed sana. Unanisikia?
Nakusikia.
Ninakuona una bleed sana.
Damu inatoka nyingi.
Yes, damu inatoka nyingi. Kuna kipindi kimewahi kukupata hicho kitu?
Ni kweli unaweza ukabidi zaidi ya wiki 2.
I see you. Ninakuona una bleed sana. Wachawi wanakutumia vibaya. Na kuanzia siku ya leo ukatae kutoka ndani ya moyo wako kutumiwa na wachawi.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Unanisikia?
Nakusikia.
Alafu nakuona umelala, I can see you kwenye kitanda cha mbao. Nakuona umelala. Alafu naona hawa watu wamekuzunguka, wanataka kutoa kizazi. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Wanataka kutoa kizazi. Wanataka kutoa kizazi. Wanataka kutoa kizazi. Ninaona wamekuzunguka, alafu wanahangaika kutoa kizazi chako wakakiuze mahali. Unanisikia? Toka ile siku walipofanya hilo tukio, wewe ulianza kubreed na kuona unaanza kupiga hatua, yani unaingia period alafu zinakuwa ni mfululizo, hazina mpangilio mzuri.
Nakusikia. Ndio.
Unanisikia?
Nakusikia.
Wanakufanyia mchezo. I don't know why I see you. Na kuona wewe umekaa somewhere alafu nakuona unakunywa vitu like kama hizi dawa za kienyeji.
Ndio.
Na kuona unakunywa madawa ya kienyeji.
Ndio.
Najaribu kukuuliza kwa nini unakunywa dawa za kienyeji, unaniambia ninasumbuliwa na tumbo.
Ndio.
Nasumbuliwa na tumbo. Nasumbuliwa na tumbo. Na kuona unakunywa madawa ya kienyeji. Madawa ya kienyeji. Madawa ya kienyeji.
Okay, unabii uko hivi. Sasa anachokueleza hicho kipo.
Ndio. Ni kweli.
Ulikuwa unakunywa dawa za kienyeji?
Dawa nilikuwa ninazitumia. Sikia.
Hawa watu watatu hawa ni wanawake wanaokuwa wanakufuata usiku, ni hatari sana.
Ndio. Ndio.
Na ikibidi hata urafiki, unawafahamu?
Sawa. Ninawafahamu.
Acha urafiki nao.
Ndio.
Unanielewa? Wanakuponza vibaya sana. Umewahi kwenda kwa mganga kutafuta mganga akupe msaada ili uweze kulikava kwenye tumbo lako?
Ndio, ni kweli.
Umewahi kwenda kufanya hicho kitu?
Ndio.
Akakupa vitu vya kunywa,
Alinipa.
ukanywa hivyo vitu.
Nilikunywa.
Sikiliza, unaliona ili tumbo lako lina kamba nyeusi nyeusi na ilizi ndani, yani umefungwa fungwa hovyo hovyo.
Ndio.
I can see hovyo hovyo. Unanisikia? Na hawa watu ambao wanakuwa wanakufuata, hao watu watatu ambao huyu nimemtaja moja na wengine unawafahamu, achana nao mara moja.
Nakusikia. Ndio.
Unanisikia?
Nakusikia vizuri.
Wanakuponza.
Ndio.
Watu wakikuona wanasema wewe ni mchawi, unawafuata usiku.
Sawa.
Haujawahi kusikia watu wanasema hivyo?
Ni wengi tu ambao wanasema.
Wanakuambia hiki kitu ninachokuambia ni halisi.
Ndio. Nakusikia.
Umenisikia eh?
Nakusikia.
Amelala kwenye mto wake, alipewaga dawa akawa analalia kwenye mto. Hicho kitu nilichokisema unakifahamu?
Ninakifahamu.
Umewahi kutumia?
Ndio.
Umewahi kupewa dawa na mganga huo unalalia kwenye mto?
Niliwahi kupewa.
Sikiliza. Ninaona nyoka amezunguka kitanda. Amezunguka kwenye kitanda. Alafu nimemwona mwanamke amelala kwenye mto wake, amelalia dawa. Zile dawa ikifika usiku nyoka anazunguka kwenye kitanda. Unanisikia? Anakuzunguka kwenye kitanda.
Ndio.
Anakuzunguka kwenye kitanda. Anakuzunguka kwenye kitanda. Anakuzunguka kwenye kitanda.
Sikiliza mama,
Nakusikiliza.
unatakiwa kufunguliwa sana. Ninamwona yule nyoka anakuwa anazunguka kwenye kitanda, na hata usiku ukiwa umelala kuna wakati waga unamuota.
Ni kweli.
Unaota nyoka. Namuona anakuwa anazunguka kwenye kitanda unacholala wewe. Ile dawa uliyokuwa umepewa na mganga umeweka chini ya mto. Umejizindika wewe mwenyewe, yani umejikuta unajifunga wewe mwenyewe bila kujua. Unanisikia?
Nakusikia.
Unanisikia?
Nakusikia.
Tamani mtu wa Mungu Apostle Maziwa akufungue sana na uache urafiki na hao watu niliokuambia.
Amina.
Utakaa vizuri.
Amina.
Kaa.